Tuamke, wateule tuamke, kanisa amkeni, kanisa amkeni, kanisa amkeni, watakatifu amkeni, watakatifu amkeni, watakatifu amkeni. Majira ni mabaya, majira ni mabaya. Kanisa tuamke, muda wetu unaenda kabisa. Kwa miaka ambazo Kristo amepa mwanadamu, tuzidi kuifanya kazi ya Yesu chini ya jua, maana anarudi kwa ajili ya watakatifu. Yesu ni mzuri sana, anayebariki kanisa na kila umoja. Kanisa amkeni, wateule nasema, wateule tuamuke, wateule tutubu, tuifanye kazi ya Yesu, tuifanye kazi ya Yesu. Bado ni mchana, bado ni mchana, bado ni mchana, bado ni mchana. Urembo wako mtumikie, ujana wako mtumikie, usichana wako mtumikie, hata wamama mtumikie, hata wazee mtumikie. Kanisa amukeni, muda wetu unaenda, tumiliki Kanani mupya, tumiliki baraka za Yesu. Oh. Unajua ninashangaa na wanadamu ninapoona kwamba wanazidi kurudi nyuma, yaani wanadamu wasioshika neno la Yesu, miili zinawaongoza. Oh, Yesu ni mzuri. Tarehe 28 mwezi wa 10 2025. Joani amuka, Joani amuka, muda wetu umeisha, tukase kutubu mama, tukase kutubu mpenzi, tukase kutubu mama, tuelekeze wana wa Yesu, tuambie Yesu anarudi, tuambie Yesu anarudi. Watoto twende, wamama twende, hata wazee nasema twende, enyi vijana nasema twende. Wewe Lydia, Lydia mwanangu, Lydia mwana wa Yesu, Lydia mwanangu, wasichana ni wengi sana, wasichana ni wengi sana, lakini wangapi wako kwa Yesu? Wangapi wako kwa Yesu? Wangapi wanatubu? Wangapi wanatubu? Maisha isifanye, maisha isifanye mwanangu Lydia ukamwacha Yesu, mwanangu Lydia ukamwacha Yesu. Maisha isifanye, najua baba alienda, o Yesu alimuchukua. Nawatia moyo watoto wangu, natia moyo watoto wangu. Lydia, wewe mwanangu, ufanye kazi ya Yesu, hubiri injili ya Yesu, ambia watu wawe, ambia watu wewe, o Bwana Yesu anarudi, o Bwana Yesu anarudi.
Sitaki nione kwa mwanangu matrauza, ninasema sitaki kuona kwa mwanangu, mwanangu afanye kazi, ni kazi ya Bwana Yesu. Oh, Yesu huyo tangu miaka 2025 zimepita, bado Yesu ni mfalme. Twende wanangu, twende mama kanisa, twende wanangu, twende enyi wachungaji, twende nyinyi makarani, twende nyinyi wamama, twende nyinyi viongozi, waimbaji, twende kanisa, twende kanisa, twende. Tuko siku za mwisho, tuko siku za mwisho, watu wameacha mavazi zao, kweli wanadada, kweli wanadada, hicho mnachofanya mutalia siku ya mwisho, mutamwaga machozi sana, hakuna msamaha siku hiyo. Badilika utubu mama, badilika utubu kijana, Bwana Yesu anakuita. Oh. Mnyama huyo, mnyama huyo, mnyama huyo ni marembo za dunia. Mnyama huyo matrauza kwa wanawake. Mnyama huyo wanawake kujipaka. Mnyama huyo ni vitu vya dunia. Nimekuja. Twende wapi sasa? Wakati kanisa ambao linazidi kumtafuta Mungu, lakini kutofautisha dunia na utakatifu imeshinda wanadamu. Mtasema nini sasa? Si kila mmoja aitaye Bwana, Bwana atauona ufalme wa mbingu. Si kila mmoja aendaye kanisani ataingia katika Yerusalemu mpya. No, ni wale tu wameishika sheria ya Kristo na wamesimama katika msimamo mzuri, ambao wanatubu na kulia wakikumbuka maovu waliofanya, na waweze wakatamani kurudi kule. Kizazi hiki hasira ya Bwana imewaka. Ni sasa ni sisi wenyewe tu tunastahili tusimame wima, ili Kristo atusamehe siku ile ya mwisho tupate kuingia katika uzima wa milele, kwa sababu Yesu analipenda kanisa, ametuma watumishi wake, endeni mkaliandae kanisa langu. Majaribu ni makali ambayo inawatesa watumishi, inatesa kanisa, lakini tuvumilie na tuzidi kutubu na tuzidi kuondoka katika dhambi na tusimame katika njia kuu ambaye ni njia inayompendeza Yesu. Oh. Huyo ni mnyama, ni mpinga Kristo. Hayo marembo mama yangu najua. Hayo mapambo dada zangu mnajua. Petro akasema kwamba kujipamba kwenyu isikuwe kujipamba ya nje, ikawa ni kujipamba ya moyoni. Oh. Lakini wanadamu wamebadilisha, wakaileta nje, wapendezwe na dunia. Yeah. Joani, mimi kweli nakuombea. Joani, mimi kweli nakuombea. Mpenzi wangu, mimi kweli nakuombea. Mrembo wangu, mimi kweli nakuombea. Simama mama, kaza mwendo. Simama mama, kaza mwendo. Jikaze mama, kaza mwendo. Siku zinaisha, kaza mwendo. Usiangalie mali, kaza mwendo. Simama mama, kaza mwendo. Mpenzi wangu, kaza mwendo. Hubiri Anarudi. Mama, mama, kaza mwendo, sirudi nyuma, kaza mwendo, fanya kazi, kaza mwendo, hubiri Injili, kaza mwendo, huduma wako ongezeke, kaza mwendo, huduma ongezeke, kaza mwendo, watu wapone, kaza mwendo, kinywa chako waponye, kaza mwendo, mpenzi wangu, kaza mwendo, mrembo wangu, kaza mwendo, majaribu ni makali, tukaze mwendo, tunajaribiwa, tukaze mwendo, vita ni vikali, kaza mwendo, ninaomba mpenzi, tukaze mwendo, tumupate Bwana Yesu, tukaze mwendo, muda umeisha, tukaze mwendo, kaza mwendo, hata mwanangu, wewe Loisi, kaza mwendo, wewe Brighton, kaza mwendo, wewe wanangu, kaza mwendo, hata Brighton, kaza mwendo, wewe mwanangu, kaza mwendo, mwanangu Vanessa, kaza mwendo, mama nasema, kaza mwendo, wewe nasema, kaza mwendo. Yesu ni mzuri sana. Wakati ambao kanisa lake anarudi kulinyakua, ni kujikaza na kusimama katika msimamo. Yesu ni mzuri. Nyinyi viongozi, viongozi wa kanisa, mimi nasema mkaze mwendo, dunia inavutia. Mkaze mwendo, dunia inavutia. Mkaze mwendo, nyinyi viongozi, mkaze mwendo, kanisa nzima tukaze mwendo. Mimi nasema tukaze mwendo, oh, tukaze mwendo, yeah. Tukaze mwendo, watu wengi wanachoka, tukaze mwendo, tumhubiri Bwana, tukaze mwendo, nawapenda wanangu, tukaze mwendo, ninapenda wanangu, tukaze mwendo, Bwana Yesu anarudi, tukaze mwendo, Bwana Yesu anarudi, tukaze mwendo, ni siku za mwisho, tukaze mwendo, ni siku za mwisho, tukaze mwendo, nawapenda wanangu, tukaze mwendo, ninapenda nchi yangu, tukaze mwendo, ninapenda nchi yangu, tukaze mwendo, ninapenda nchi yangu, tukaze mwendo, ninapenda Kenya, tukaze mwendo, ninapenda hata Kenya, tukaze mwendo, ninasema wewe Joani, ninasema wewe Joani, tukaze mwendo, wewe mpenzi, tukaze mwendo, wewe mrembo, tukaze mwendo, wewe mama yangu, tukaze mwendo, wewe Joani, Yesu anarudi, wewe Joani, Yesu anarudi, tukaze mwendo, muda wetu umeisha, tukaze mwendo, muda wetu umeisha, tukaze mwendo, muda wetu umeisha, tukaze mwendo, enyi kanisa, tukaze mwendo, enyi wanangu, tukaze mwendo. Shalom. Ni nani kama Yesu? Habari za siku za mwisho, tarehe 28 mwezi wa 10, 2025. Ni Apostoli Chris Eliya, habari za siku za mwisho. Mjiandae, Yesu yu mlangoni. Kaeni katika utakatifu, tuendelee kutubu. Licha majaribu ni mengi, lakini tuendelee kutubu. Yesu atutie nguvu, Yesu atuinue. Shalom. Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 1. Tazama, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua.
Tumupate Simba wa Yuda. Hakupendwa na ulimwengu, lakini ni baraka njema kwa wale wenye wameokoka. Kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Sasa sijui uko sehemu gani. Wale wamekombolewa kwa rohoni hawatendi matendo za mwili, lakini wenye wameokoka bado wako katika mwili, wao na dhambi ni majirani tu. Lakini wenye wameokoka jueni ya kwamba wao na dhambi ni kama mteule, unaweza mwambia kwamba mwende mkae kwa kituo cha ulevi, hata aenda kule atakuwa ni mbali sana. Wateule mujue Yesu anarudi. O kanisa munajua Bwana Yesu anarudi. O muda wetu umeisha, tuendelee kutubu mama. O kanisa munajua Bwana Yesu anarudi. O wenye dhambi munajua Bwana Yesu anarudi. O mimi kweli ninasema tuendelee kutubu baba. O mimi kweli ninasema tuendelee kutubu mama. Bila toba baba, o sisi kweli tutaenda wapi? O bila toba mama, hakika utaenda wapi? O bila toba jirani, o ninasema mtaenda wapi? O muda wetu ni mfupi. O Bwana Yesu anarudi. O Bwana Yesu anarudi. O tukae kwa upendo, o tukae kwa umoja, o tukae kwa amani. Oh, ninajua Bwana Yesu anarudi. Ninyi kanisa, Bwana Yesu anarudi. Tukae kwa toba, Bwana Yesu anarudi. Tukae kwa umoja, Bwana Yesu anarudi. Tuimarishe amani, Bwana Yesu anarudi. Tutafute umoja, tutafute amani. Amani iko kwa Yesu. Amani iko kwa Yesu. Amani iko kwa Yesu. Sisi ni wanawe, sisi ni wanawe. O Bwana Yesu hapendi dhambi. O Bwana Yesu hapendi dhambi. Oh, ninamwimbia, oh, ninaimba wimbo wa Yesu. O Bwana wangu ametoa mbali. Twende mwanangu, Kenya ibarikiwe. Mimi Baba yao, tuko hapa kwa ajili ya Yesu, umoja kwa ajili ya Yesu. Baba wetu ni Yesu Kristo. Oh, Baba wetu ni Yesu Kristo. Baba wetu ni Yesu Kristo. Tunampenda Bwana Yesu, tunampenda Baba yangu Yesu. Nikulinganisha na nini? Umbali umenitoa, wacha nikutumikie Baba. Ninampenda Baba yangu, ninampenda Bwana Yesu, ninajua amenitoa, amenibariki. Yesu yo, muziki wa Yesu Kristo. Ni nani kama wewe? Sikia hapo. Ai. Raha yangu ni kumwabudu tu Yesu peke yake. Roho yangu mimi namtaka Yesu, bila Yesu kweli mimi tena ni mgonjwa. Roho yangu ni mwabudu Yesu, bila Yesu kweli mimi tena ni mgonjwa. O Baba yangu ninakupenda, o Yesu wangu unanijua, ubarikiwa nao, Simba wa Yuda tunakuinua. O Baba yangu ninakupenda, o Yesu wangu ninakuinua. O Baba yangu ninakuinua, o Yesu wangu ninakuinua. Roho wa Yesu ninakuinua, Roho wa Yesu ninakuinua. Raha yangu ni mwabudu Yesu, raha yangu ni mwabudu Yesu. Mimi nataka ni mwabudu Yesu, mimi nataka nitumike kwa Yesu, mimi nataka ni mwabudu siku zangu zote ni mwabudu Yesu, maisha yangu mimi ni mwabudu Yesu, sina mwingine ni mwabudu Yesu, bila wewe Baba ni mwabudu nani? Yesu yo. Raha yetu ni kumwabudu Yesu. Mimi namutaka ni mwabudu Yesu, ni mwinue Baba, bila Yesu mimi siwezi. Raha yangu ni mwabudu Yesu, raha yangu ni mwabudu Yesu. Njia zangu mimi zimpendeze sana, bila Yesu mimi nitaenda wapi? Maisha yangu yote ni mwabudu Yesu, siku zangu zote ni mwabudu Yesu. Nitembee kweli kwenye njia zake, mimi kweli ni mwabudu Yesu. Bila Yesu kweli nitaenda wapi? Baba yangu wewe ndiye kweli unanijua, wacha nitumike ni mwabudu Yesu, wacha ni mwabudu, ni mwabudu Yesu.
Kanisa kuondokea uovu wote na kukaa katika uweponi mwake Yesu. Asante Yesu, umekuwa mwaminifu Kristo katika maisha yetu. Umelinda maisha yetu, basi tunasema asante. Shida, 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 shida za dunia, shida, shida za dunia, shida, shida zinafanya watu wanalia, shida zinafanya watu wanateseka, shida zinafanya watu wanaumia, shida zinafanya watu wanateseka, shida zinafanya watu wanalia, shida zinafanya watu wanateseka, shida zinafanya watu wanalia, shida zinafanya watu wanateseka, shida zinafanya watu wanalia, shida zinafanya tunakataliwa, shida zinafanya tunasahaulika, shida zinafanya tunateseka. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Shida ni mateso juu ya maisha ya mwanadamu, lakini Yesu amekuja kwa ajili ya kutuokoa. Waluhya muko wapi? Tuungane. Waluhya muko wapi? Tuungane, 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 sisi tuungane, tumhubiri Yesu, tuungane. Muko wapi Waluhya? Tuungane. Muko wapi Waluhya? Tuungane, tuifanye kazi ya Yesu, tuhubiri Injili ya Yesu. Waluhya muko wapi? Tuungane. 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 Tuungane tufanye kazi ya Yesu. Tuungane tuhubiri jina la Yesu. Waluhya muko wapi? Tuungane. Waluhya muko wapi? Tuungane. Waluhya muko wapi? Tuungane. Tuungane, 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 tuungane. Wakamba muko wapi? Tuungane. Wakamba muko wapi? Tuungane. Wakamba muko wapi? Tuungane. Wakamba muko wapi? Tuungane. Tuungane, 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 tuhubiri Yesu. Tuungane, tuhubiri Yesu. Tuungane, tuhubiri Yesu. Nyinyi Wakamba, tuungane, tuungane, tuhubiri Yesu. Tuungane, tuhubiri Yesu. Tuungane, enyi Wakamba, tuungane, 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 tuungane na Wakamba, tuungane, tuhubiri Yesu. Tuungane na Wakamba, tuungane, tuhubiri Yesu.
Mko wapi? Tuungane. Wakikuyu nasema tuungane. Wakikuyu mko wapi? Tuungane. Tuungane, tumhubiri Yesu. Tuungane, tumhubiri Yesu. Tuungane, tumhubiri Yesu. Nyinyi Wakikuyu tuungane, tuungane kwa ajili ya Yesu. Tuungane kwa ajili ya Yesu. Tuungane kwa ajili ya Yesu. Enyi Wakikuyu tuungane. Wakikuyu mko wapi? Tuungane. Wakikuyu mko wapi? Tuungane. Tuungane, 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 tuungane. Yesu anaweza. Shida za dunia, mateso isifanye umwache Yesu. Ukosefu wa maisha mazuri, baki na Yesu tu. Yeye ndiye anayejua maisha yako, anajua yote unayopitia, anajua mateso ambayo iko mbele yako, wewe bado hujayajua. Lakini zidi kuwa mwaminifu kwake Kristo, naye atawatia nguvu. Mama mkwe mko wapi? Tuungane. Baba mkwe tuungane. Mama mkwe uko wapi? Tuungane. Baba mkwe uko wapi? Tuungane. Tuungane, tumhubiri Yesu. Tuungane, tumhubiri Yesu. Tuungane, tumhubiri Yesu. Mama mkwe tuungane, tuungane, tumhubiri Yesu. Baba mkwe tuungane, tuungane, tumhubiri Yesu. Tuungane, tumhubiri Yesu. Baba mkwe nasema tuungane. Wacha pombe baba, tuungane. Iyo pombe baba itakuua. Tuungane, baba mkwe, ninakupenda. Tuungane, tuungane, baba mkwe, tuungane, baba mkwe, ninawapenda. Mama mkwe, ninawapenda. Baba mkwe. Yesu huyo anaweza. Bwana Yesu. Leo mwanadamu unaweza ukalia, unapitia kwa hali ngumu sana, hakuna pesa mkononi mwako, hauna uzima, unapitia katika maumivu. Anayeponya na anayebariki ni Yesu. Zidi kuwa mwaminifu katika roho yako, na Yesu anaweza. Mashemeji mko wapi? Tuungane. Ni Yesu anaweza. Anastahili katika roho za wanadamu, licha kupitia katika mateso, kupitia katika vita vingi, kupitia katika hali ngumu ya maisha, lakini ni wakati tu tunapoungana kwa ajili ya kumhubiri Yesu huyu, na tuwe wavumilivu kwa chochote tunakutana nacho. Tuzidi kuwa wavumilivu mbele za Kristo. Hata ukiwa mvumilivu mbele za mwanadamu, mwanadamu hatakusaidia, na mwanadamu atazidi kukujaji kila wakati. Lakini sisi tuzidi kuwa wavumilivu ndani ya Yesu. Na hii safari penye tunaenda huko, kuna mazuri ambayo imejificha machoni pa watu wengi, na Yesu anaweza. Oh. Mashemeji mko wapi? Tuungane. Mashemeji mko wapi? Tuungane. Mashemeji mko wapi? Tuungane. Tuungane, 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 tuhubiri Yesu. Tuungane, tuungane, tuungane kwa ajili ya Yesu. Tuungane, mashemeji, enyi wakwe, Mashemeji, tuungane, tuungane. Dunia kweli iko na mwisho, dunia mama iko na mwisho. Mashemeji, mnajua kuna mwisho, ukiwa kwa Yesu hakuna mwisho. Ndipo nasema tuungane, tuungane, tuungane. Oh. Huyu Yesu ni mzuri, tuvumilie ndani mwake. Wageni wetu tuungane, wageni wetu tuungane, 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 tuhubiri Yesu, tuungane, nyinyi wageni, wageni wetu, tuungane, tunawapenda, tuungane, wageni wetu, tuungane, tunawapenda, tuungane, wageni wetu, tuungane, tunawapenda, tuungane. Yesu, Yesu, Yesu anarudi. Yesu, Yesu, Yesu anarudi. Wageni wetu tuungane, tunawapenda, tuungane, tunawapenda, tuungane. Mateso ni mengi, tuungane. Uchawi ni mwingi, tuungane. Madui ni wengi, tuungane. Waganga ni wengi, tuungane, tuungane kwa ajili ya Yesu, tuungane, tutashinda vita, tuungane, tutashinda vita. Oh. Ninampenda sana Yesu. Ninajua mahali amenitoa, akanifanya jinsi nilivyo hivi, sio kwa akili zangu, bali ni kwa neema yake Yesu Kristo. Oh. Hata Wajaluo kweli tuungane, nyinyi Wajaluo tuungane, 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 tuungane na Wajaluo, tuungane na Wajaluo, tuungane kwa ajili ya Yesu, tuungane kwa ajili ya Yesu, tuungane tumhubiri Yesu. Nyinyi Wajaluo tuungane, tuungane tumhubiri Yesu. Oh. Huyu Yesu tangu miaka 2025 zimepita, bado ni mfalme na anazidi kutawala. Yohani tuungane, mke wangu tuungane, mrembo wa mama tuungane, mtoto wa mama tuungane, tumetoka mbali tuungane, tumepitia kwa mengi tuungane, tumeona mengi tuungane, tumeona mengi tuungane, tumesemwa mengi tuungane, tumenenewa mengi tuungane, mrembo wa mama tuungane, mama yangu tuungane, mke wangu tuungane, tumhubiri Yesu tuungane, tumenenewa mengi tuungane, tumesemwa mengi tuungane, ninaona mtoto tuungane, Bwana Yesu ametenda tuungane. Unachopitia amini Yesu, unachopitia mwamini Yesu, maumivu yako mwachie Yesu, mateso mama mwachie Yesu, huzuni unapitia mwachie Yesu, maumivu Joani mwachie Yesu, maumivu yote mwachie Yesu, mateso unaona mwachie Yesu.
Tunasemwa mambo mengi, mwachie Yesu. Tunasemwa mambo mengi, mwachie Yesu. Huduma wetu, mwachie Yesu. Huduma wetu, mwachie Yesu. Akinituma sisi twende, akitutuma sisi twende. Kama Kitale sisi twende, kama Nakuru sisi twende, kama Nairobi sisi twende, kama ni Mombasa sisi twende, kama ni Voi sisi twende, kama ni Murang'a sisi twende, sisi twende, sisi twende. Tumekuja tuko Busia, tumekuja mengi tumeambiwa, mama vumilia, mengi tumesemwa, mama vumilia, mengi tumenenewa, mama vumilia, tumesukumwa kweli kwenye majaribu, lakini Bwana Yesu anatuokoa, lakini Bwana Yesu ametuokoa. Huyu ni Yesu, anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi tenda, lakini tumpende na tuzidi kumuinua sana na kumtegemea vilivyo katika roho zetu. Basi ni Mtume Chris Eliya, habari za siku za mwisho, tarehe 6 mwezi wa 11 2025. Bado Yesu ni mfalme, bado ni mfalme. Shalom, shalom, shalom. Tumpambe Yesu, maana yeye ni mwema. Anatawala Yesu katika maisha yetu, anatawala.
O Bwana Yesu ni mwema. Kata muziki wa Yesu. Baba ni mwema. O Bwana Yesu ni mwema. Ametawala kanisa lake, anabariki baraka zake. Munapokea nyota zenyu, munapata amani zenyu, anabariki mazao mema. O Bwana Yesu ni mwema. O Bwana Yesu anatawala, anakuinua maisha yako. O Bwana Yesu anaweza. O Bwana Yesu anaweza. O Bwana Yesu anaweza. O Bwana Yesu anaweza. O Bwana Yesu anatosha. O Bwana Yesu anaweza. O Bwana Yesu anatawala. O Bwana Yesu anajenga, anatawala nyumba zetu, anatawala watakatifu, anatawala sina mwingine, anatawala baba yangu, anatawala maisha yetu. Siku ya mwisho atatunyakua, tutaishi na Bwana Yesu, tutaishi na Baba yetu. Waliokubali utakatifu, waliokubali utakatifu, mutaishi na Bwana Yesu. Wasiotenda dhambi sasa, wasiotenda dhambi sasa, hizo dhambi za kiburi, mavazi za kubana, marembo vichwa vyenyu, kujipamba mapambo za mwili. O Bwana Yesu anarudi, anatawala kanisa lake. Twende. Yesu anahubiriwa miaka 2024 bado ni mfalme, na yeye ni yule jana, leo, hata na milele. Piga hiyo waya, muziki wa Kristo Yesu. Alitenda Baba, tulimuona. Alitenda Yesu, tulimuona. Alitenda kwa Lazaro, tulimuona. Akatenda kwa Lazaro, tulimuona. Akafufua Lazaro kaburini. Wacha sasa nimwinue, mimi najua ni Yesu. Wacha sasa nimwimbie, najua ni Baba wa milele. Wacha sasa nimwinue, sina mwingine mimi. Alitenda Yesu kwa ule mama alitokwa na damu kweli miaka 12. Wacha mimi nikamhubiri Yesu anaweza. Alitenda ishara kwa ule mama alitokwa na damu miezi 12. Alipokutana na Yesu kweli alipona. Twende, piga hiyo gitaa. Ni heri wanaompata Yesu wamepona, hata wakiishi wakiwa maskini wako salama. Tende kata waya mama, twende wote, kata waya mama, twende wote, kata waya. Piga hiyo gitaa.
Utamuona Yohana anayekaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Twende. Aha. Twende. Miaka 38 tuliziona, akaishi na yule mtu Yesu akamuponya.
Mtamuona Bwana, mtarukaruka kama ndama aliyesaliwa, mtafurahia kuona ufalme na muwe matajiri katika ulimwengu huu. Bwana awabariki na abariki familia zenyu. Mwendeshe magari zenye watu wakutarajia mtaendesha, mtaendesha. Yesu awabariki zaidi sana, awapatie maisha mazuri, awafanye muwe matajiri wakubwa sana. Vumilieni hata ile siku kama bado haijafika. Nyota zenyu ziangaze, muwe na biashara kubwa, kazi kubwa, makampuni. Tumpe Yesu sifa na utukufu, tumuinue katika masaa haya, maana kanisa linabarikiwa kwa nguvu za Kristo Yesu. Tunampenda sana Yesu na tumfuate Yesu mpaka mwisho wa maisha yetu, na sisi wote tubarikiwe na tuitwe wabarikiwa. Ninawapenda sana kanisa. Yesu akawabariki na Yesu awatie nguvu katika safari hii. Wengi mnapitia katika vita, lakini muamini Yesu. Mimi ni mtume Chris Eliya. Wacha tubarikiwe katika wimbo huu. Ni Yesu anatupenda. Safari ya Bwana Yesu, safari ya Bwana Yesu, safari ya Bwana Yesu, Bwana Yesu ni tegemeo. Safari ya Bwana Yesu, safari ya Bwana Yesu, safari ya Bwana Yesu, Bwana Yesu ni tegemeo. Ametulinda usiku na mchana, ndipo nasema ni tegemeo. Safari ya milele, Bwana Yesu ni tegemeo. Tunamwamini kila mahali, kwa ndoa zetu tunamwamini. Bwana Yesu ni tegemeo, tunamwamini Bwana Yesu. Kwa kazi zetu tunamwamini Bwana Yesu ni tegemeo, tunamwamini Bwana Yesu, ndipo nasema ni tegemeo. Maishani mwetu ni tegemeo, tunamwamini Bwana Yesu. Safari ya Bwana Yesu, ndipo nasema ni tegemeo. Watoto wetu wanaposoma, tunasema ni tegemeo. Bwana Yesu ni tegemeo, ndipo nasema ni tegemeo. Tunapoenda hata mashambani, Bwana Yesu ni tegemeo. Anatupenda, anatupa mavuno. Bwana Yesu ni tegemeo. Anapopiga nchi kwa jua, Bwana Yesu ni tegemeo. Ndipo nasema ni tegemeo, mimi naimba ni tegemeo. Wewe mama, wewe ni mjane, haijalishi umetengwa, mwamini Yesu ni tegemeo, maishani mwako ni tegemeo. Enyi watoto mayatima, mwamini Yesu ni tegemeo, maishani mwenyu hawezi kuwacha, mwamini Baba ni tegemeo. Wewe mtu usiyejiweza, mwamini Yesu ni tegemeo, maishani mwako usilie, Yesu ni mzuri kuliko wazazi. Yesu ni mzuri kuliko ndugu zako. Yesu ni mzuri kuliko dada zako. Yesu ni mzuri kuliko watu wako. Yesu ni mzuri, tumupate. Baba yangu ni tegemeo, huyo ni Yesu ni tegemeo. Tumupate Bwana Yesu, huyo ni Yesu ni tegemeo. Bwana Yesu ni tegemeo, Simba wa Yuda ni tegemeo, tunamupenda ni tegemeo, tupate Bwana ni tegemeo, Mwokozi wangu ni tegemeo, Simba wa Yuda ni tegemeo, sina mwingine kando na Yesu, ninamupenda ni tegemeo. Rafiki yangu ni Yesu Kristo, ninamupenda maishani mwangu. Rafiki yangu ni Mungu Israeli, ninamupenda maishani mwangu. Haijalishi ninachopitia, ninajua niko na Yesu. Nibaki naye, tupate Yesu, Mwokozi wetu ni tegemeo.
Mithali mlango wa 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ni nani kama Yesu? Ni tegemeo sana katika maisha ya mwanadamu. Ninampenda sana maana anaweza. Maana ni wimbo wa kwanza kabisa Bwana kunipa, kulitia kanisa moyo aliponipeleka katika kizazi kipya. Bwana Yesu ni tegemeo, tumufate sisi wote. Bwana Yesu ni tegemeo, tumufate Bwana Yesu. Ndoa yako mupe Yesu, maana yeye ni tegemeo. Mufate Bwana Yesu, hakika yeye ni tegemeo. Watoto wako mkabili Yesu, kwa maana yeye ni tegemeo. Mupe Yesu watoto wako, hakika Yesu ni tegemeo. Mume wako mwachie Yesu, hakika Yesu ni tegemeo. Sina mwingine kando na Yesu, Yesu ndiye tegemeo. Baba yangu wa Nazareti, ninampenda Mesaya wangu, hakika yeye ni tegemeo, anaweza, ni tegemeo. Mke wako mkabili Yesu, ni yeye anajua kuchunga. Yesu wetu ni tegemeo, tumpate Yesu tumeokolewa. Watoto wako mupe Yesu, hakika Yesu ni tegemeo. Tunapompata ni tegemeo, Baba wetu ni tegemeo. Nampenda sana Simba wa Yuda, nampenda sana Bwana Yesu, nampenda sana Mesaya wangu. Ni nani kama wewe? Nampenda sana Yesu Kristo. Ni nani kama wewe? Nampenda sana Baba yangu. Ni nani kama wewe? Ninaona wachawi wanakutesa, usiogope, kabili Yesu. Mupe Yesu maadui zako, maana Yesu ni tegemeo. Mwamini Yesu nawe utapona. Mwamini Yesu nawe utapona. Mwamini Yesu nawe utapona. Mwamini Yesu nawe uokolewe. Mwamini Yesu nawe uinuliwe. Mwamini Yesu nawe ubarikiwe. Hauna ndoa, mwamini Yesu. Hivi sasa utapata ndoa. Mwamini Yesu ubarikiwe. Hauna kazi.
Yako.
Tunampenda sana Yesu, yeye tu ndio tegemeo katika maisha yetu. Safari ni ngumu sana, bila Yesu kweli hatuwezi sisi. Tumejawa kweli na mawimbi mama, ninaomba tukaze kweli. Safari ni ngumu sana, bila Yesu hatuwezi sisi. Ninawaomba nyinyi mama, mkaze mwendo, msirudi nyuma. Majaribu yamepamba moto, maneno za wanadamu, hakika tunaumia, bila Yesu hatutaweza. Maneno mengi tunasemwa, ninawaomba mkaze moyo, twende mbele, msirudi nyuma. Yesu yuko pamoja na nyinyi. Wengine walianza kujenga, hizo nyumba zimesimama. Ninaomba kwa jina la Yesu zikamilike kwa nguvu za Baba. Wengine wanataka kazi, hizo kazi zimefungwa sana. Ninafungua kwa jina la Yesu, mukapokee kazi zenyu. Safari hii ni ngumu sana, safari ya imani ni ngumu sana, safari ya maombi ni ngumu sana. Ukiwa muombezi, wewe umemjua Yesu, vita ni vingi maishani mwako, mupate Yesu maishani mwako, tia bidii maishani mwako, usiogope, twende mbele. Wacha waseme maneno yao, wacha wanene maneno yao, wewe mupate Bwana Yesu, wewe mupate Bwana Yesu. Bwana Yesu anaweza, Bwana Yesu anaweza. Kanisa linapomfuata Yesu ni lazima alifunge mshipi wa imani kabisa, maana kuna mawimbi makali chini ya jua. Mwanadamu asipoamini Yesu ataanguka tu. Ni sharti umwamini Yesu ili uokolewe. Dunia hii imekuja kwa ajili ya kutesa mteule, lakini wanayemjua Yesu hawataanguka kamwe. Tegemeeni Yesu katika roho zenyu. Yesu abariki nyumba zenyu, abariki ndoa zenyu, watoto wenyu, asiwanyime karo ya shule, mpokee karo ya shule, mpate hata mazao, mrudi mashambani mupande, awapee fedha mlime mashamba zenyu, awabariki na awainue sana, awape afya nzuri, atoe magonjwa katika nyumba zenyu, atoe giza, roho ya umaskini katika mikono zenyu na nyumba zenyu. Yesu akubariki na asimame nawe, akuinue mwanangu katika majira haya. Ni Mtume Chris Eliya. Habari hizi za siku za mwisho kwa ajili tu ya kuliandaa kanisa na kumtegemea Yesu. Tarehe 16 ni mwezi wa kwanza 2025. Ni baraka ya kwanza kabisa Bwana amepeana baada ya kuondoka katika nchi ya Misri na kuingia Kanaani kwa ajili ya kurejesha kanisa katika mikono za Bwana. Asante Yesu, umekuwa mwaminifu sana katika maisha yetu, na hakuna Jina lipitalo jina lako Yesu. Ninajua kwamba unarudi kwa ajili ya kanisa lako tu, na ni kanisa takatifu, watu wanaokuabudu katika roho na kweli, katika hii dunia ambayo imejawa na giza. Umekuwa mwaminifu sana katika roho yangu. Tarehe 28 Yesu mwezi wa 10 2025. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa katika mataifa, wakati injili ya toba na matengenezo kukuja kwake Yesu Kristo. Oh. Safari ya Bwana Yesu, safari ya Bwana Yesu, safari ya kwenda mbinguni, safari ya kwenda Kanaani, safari ya wateule, safari ya watakatifu, safari ya kanisa, safari ya mimi Eliya, safari ya kwenda mbinguni, safari yenye wanangu, safari msimame wima, safari ya kwenda mbinguni, safari ya uzima wa milele, safari ya kumwona Yesu, safari ya kumwona Bwana. Ninasema enyi wanangu, mukaze mwendo musikose. Hakuna, hakuna, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye hata saa, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye saa, hakuna ajuaye siku. Ninawaomba enyi wanangu, ninawaomba enyi wateule, kila siku ni kutubu, kila siku tulilie Bwana. Watoto wetu wamjue Yesu, watoto wetu wamjue Yesu, wazazi wetu wamjue Yesu, mama zangu tumjue Yesu, baba zangu tumjue Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye hata saa, hakuna ajuaye siku. Oh. Siku ile tutakapoenda, siku ile tutakapoenda, mukaze mwendo mwingie kanisa, mavazi ya kubana muwache wanangu, kuweka mawigi Sasa ninaomba tutubu. Ile siku naona inakuja, hakuna ajuaye siku, hakuna ajuaye hata saa. Ninamuona Bwana Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Watoto wangu, tukaze mwendo. Watu wengi wanarudi nyuma, wangejua kweli mama, mungejua nyinyi wanangu. Hata Yesu alimwambia yule mtu, wacha wafu wazikane wafu kwa wafu, njoo unifate, asema Bwana wa majeshi. Kanisa linapitia wakati mgumu sana, lakini wenye haki wa Yesu Kristo wataishi kwa imani tu. Baba yangu wa milele, Baba yangu nisaidie, Baba yangu mimi Eliya, Baba yangu nisaidie, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu nisaidie, Baba yangu mimi Eliya, Baba yangu nisaidie, Baba yangu wa mbinguni, Baba yangu nisaidie, Baba yangu wa milele, Baba yangu nisaidie, ni wewe tu unanijua, Baba yangu nisaidie, hata Joani mke wangu, Baba yangu musaidie, mtoto wetu ninaleta kwako, Baba yangu musaidie, watoto wetu tunaleta kwako, Baba yangu wasaidie, Baba yangu nisaidie, ninaishi kwa kipindi kigumu, Bwana Yesu nisaidie, ninaishi kwa kipindi kigumu, kanisa lako vita ni vingi, shetani unatesa kanisa, shetani unatesa kanisa, shetani unatesa kanisa, shetani unatesa kanisa. Oh, safari enyi wanangu, safari enyi wateule, safari ya kwenda mbinguni, wachana na mambo yako, mambo za mwili siku ya mwisho, sitakuacha utateseka. Na ndipo sasa ninaimba, tumfate Bwana maishani mwetu, tumfate Yesu maishani mwetu, tumfate Yesu na watoto wetu, tumfate Yesu na vitu vyetu, tumfate Yesu na wazazi wetu, tumfate Yesu kwa akili zetu, tumfate Yesu kwa nguvu zetu, tumfate Yesu enyi kanisa, tumfate Yesu nyinyi wanangu, tumfate Yesu ninawaomba, tumfate Yesu muda unaisha, tumfate Yesu nyinyi wenye ufahamu, tumfate Yesu nyinyi wanangu, tumfate Yesu nyinyi wenye ufahamu, tumfate Yesu tusichoke. Jumapili inapofika, tumfate Yesu bila kuchoka. Jumatatu inapofika, tumfate Yesu bila kuchoka. Jumanne inapofika, tumfate Yesu bila kuchoka. Hata Baba Wanangu, tumfuate Yesu enyi kanisa. Haleluya, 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 haleluya. Oh, ni nani kama Yesu? Safari ya uzima wa milele. Wokovu ni ngumu sana, lakini enyi wenye ufahamu kazeni mwendo, maana Yesu yu mlangoni anabisha. Tusirudi nyuma katika dhambi tulizozipita. Sasa tutazame mbele. Yesu atusaidie sana. Raha yangu wewe Yesu, mimi ni kuabudu. Raha yangu mimi Yesu, mimi ni kuabudu. Raha yangu Mwokozi wangu, mimi ni kuabudu. Raha yangu Mwokozi Yesu, mimi ni kuabudu. Raha yangu Baba yangu, Yohani akuabudu. Raha yangu Simba wa Yuda, Yohani akuabudu. Raha yangu Baba yangu, uzao wangu kuabudu. Raha yangu Mwokozi Yesu, uzao wangu kuabudu. Maishani mwetu tunakulilia, maishani mwetu ninakusongea, maishani mwetu ninatubu, maishani mwetu nisaidie. Vyote muonapo vinakuja kupita, lakini Yesu hawezi kupita. Vyote muonapo vinakuja kupita, lakini Yesu hawezi kupita. Watakatifu wataenda naye, wateule wataenda naye, kanisa lake litaenda naye, mimi Eliya nitaenda naye, mke wangu ataenda naye, watoto wangu wataenda naye, kanisa la Yesu tutaenda naye. Ninawaomba twende na Yesu, tuweke bidii tumuombe Bwana, tufunge sana bila kuchoka, tukuje kanisani mama yangu, tufanye kazi ya Bwana Yesu. Roho yangu inauma, roho yangu inalia, niseme nini mbele za Yesu? Nifanye nini mbele za Baba? Nitasema nini mbele za Yesu? Nifanye nini mbele za Baba? Ninapoona watu wengi wanarudi nyuma kwa ajili ya dunia, mawigi ni sehemu yao, wanawake kuvaa matrauza, mama mini skati, mtasema nini siku ya mwisho? Hata vijana toboa sikio, mnachoma nywele kama wanawake, mtasema nini siku ya mwisho? Bwana Yesu anawaita, Bwana Yesu anawalilia, Bwana Yesu anahurumika. Munapofanya hayo mambo yenyu, munafanya Yesu analia. Haleluya, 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 haleluya. Shalom. Ni Apostle Chris Eliya, habari za siku za mwisho, kuliandaa kanisa lake.